Habari za mchana wana Simba wenzangu kokote mlipo ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na furaha kuambia kwamba zoezi letu la utoaji wa kadi kwa mashabiki wa klabu yetu ya Simba unaendelea, na kwa kweli unaendelea vizuri, na kama mnavyofahamu zoezi hili kwa sasa linafanyika pale kwenye viwanja vya Sabasaba Kurasini, kwa mshabiki wa Simba ambaye anapaswa kuwa na shilingi 22,000 kama ada ya upatikanaji wa kadi hiyo ambayo itakupa fursa mbalimbali kama mshabiki wa Simba. Moja ya sharti letu la kuwa mwana Simba kwa maana ya mshabiki mwenye kadi ni kuwa na kitambulisho cha taifa au kile cha mpiga kura. Lakini nitumie fursa hii kuarifu kwamba muda si mrefu klabu yetu kwa kushirikiana na benki ya Equity ambao ni partners wetu katika mradi huu mkubwa, tutaanza sasa kuwasogelea wananchi au wanasimba huko walipo kwenye matawi yao, lakini na kwenye branches zote za Equity Bank. Tutaanza vile vile kuwafikia na wale wa mikoani. Tunatengeneza sasa modality ya kupeleka kadi hizi kote nchini. Tunajua Simba iko kila pembe katika nchi hii. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mradi huu unafika kwa kila mwana Simba kokote alipo. Namna sahihi tunayoitafuta hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunawafuata watu, tunawafuata wana Simba, tunawaambia Watanzania umuhimu wa kuwa mwana Simba kwa kadi, kwa maana ya mshabiki. Subirini, muda si mrefu tutaeleza utaratibu mzima jinsi ambavyo tutawafikia wana Simba kwenye matawi yao na kwenye branches za Equity kote nchini. Asanteni sana.
Tunaandaa utaratibu wa kuwakopesha matawi yetu, tunataka yawe ni ready made markets, yaani watu wa kwanza wa kuingiza pesa kwenye Simba wawe ni wana Simba wenyewe. Watu watakopeshwa bodaboda kwa utaratibu mzuri, watakopeshwa bajaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nendeni mwe mabalozi, waiteni watena. Nashangaa nadhani tukitangaza vizuri leo hapa pasingeingilika. Kwa hiyo mwe mabalozi wazuri, nendeni mwambie mambo mazuri Simba yanakuja, yameanza.
Today is a very, very special occasion for Simba. That this big club in the eastern region of Africa is now in a level of partnering with banks. You know, don't just go to bank if you're any other club. No, any other club, just go and deals with banks. So Simba is a very, very big club. Simba is on a serious trajectory. Simba is on a serious pursuit for excellence on and off the pitch. So today, as much as it's our big day as Simba, it's also a big day for Equity Bank as our partners. We are very delighted for the opportunity. We are very grateful for the platform and your partners as well. I know that Visa is your partner. We are very, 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 very grateful for the opportunity. Let me give you a brief story. On my arrival in Tanzania, I had met with Mr. Magori on a number of things when he was handing over the seat that he was occupying. One of the things we discussed was the issue around the equity cards. Mr. Magori had already done a big announcement with the club and the sponsors, or rather the partners, Equity, about this card. This is a continuation of the work that has been done. So we just came in with the guys at our office with Betty and her team, and we ensure that this day becomes what it is today. So it has been a very, very strenuous discussions. It was not easy, Mr. CEO. It didn't come easy to where we are today, but it was all for the benefit of everybody involved. Because I wanted my fans and members, when they asked me about this card, I should have all the answers. Those in the media, you would recall one of the questions what was asked when I was introduced was that, what is it that I'm bringing which is different from what has been happening at Simba? One of the, my memory serves me well, I said that we want to turn our fans into customers. I think this is one of those projects that we are turning our fans into customers. What we mean by customers, this card has got so many benefits.
Number one, it allows a general Tanzanian citizen.
Mfumo mzuri sana. Nikisema tu nimeona umechelewa. Hiki kitu kilitakiwa kifikiriwe siku nyingi sana. Safi sana aliyekuja na hii idea proper, yani proper. Hivi vitu kama kuwa na kadi ambazo unaweza kuzitumia kupata huduma mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kutoka kwenye klabu yako, yani kutoka kwenye ushabiki mpaka kuwa mteja, from just a fan to a customer, ni vitu ambavyo vilitakiwa kuwepo muda mrefu. Ukiangalia klabu nyingine kwa mfano za Ulaya, klabu kubwa, vitu vinafanyika. Ukitaka kununua ticket kwa mfano ya game ya Manchester United, kama una kadi inakuwa rahisi zaidi, unanunua kwa kutumia kadi yako, na hata ukienda uwanjani unagonga tu na kadi yako ndio inakuruhusu kuingia. Una karatasi, una muhuri, una nini. Na sasa manake Simba imechukua wapenzi wake imewapeleka Equity Bank ambapo deposit zao zinawekwa na benki. Ni matumaini yangu kwamba inamaanisha klabu kama klabu kuna faida za kiuchumi ambazo inakuwa inazipata kwa muunganiko wake huu na benki, na inaongeza avenues za klabu kuongeza mapato yake ili kuongeza uwekezaji kwenye mpira, kwa sababu kama unavyojua mpira sasa hivi ni hela, mpira pesa. Kwa hiyo klabu inahitaji as much funds as possible, na hizi ni njia za klabu kuweza kuongeza kipato chake ili tufanyie mambo makubwa zaidi, tusajilie wachezaji zaidi, kuwe na facilities za kutosha na vitu vingine vingi ambavyo vitaifanya klabu iwe mojawapo ya klabu tishio barani Afrika, sio nchini tu. Mimi nafikiri waangalie na kujifunza, they should watch and learn. Hizi sio hatua za kubeza. Tunaweza tukabezana kama kawaida kwa sababu ndo mpira, 80% na kwenda juu ni banta, ni mautani. Kwa hiyo tunaweza tukabezana kwa sababu utani ndo sehemu ya mpira wenyewe, lakini hizi ni hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa. Ndugu zetu wanatakiwa kufanyia kazi, probably wasifanye kama ambavyo tumefanya sisi kama Simba, lakini wakaja na idea za namna hii kuhakikisha klabu inajitegemea, inakuwa inajitosheleza kwenye njia zake za mapato na sio tupitishane mabakuli kila siku. Ina turn off. Na kwa klabu zenye mtaji mkubwa wa wapenzi na washabiki kama Simba na Yanga hazikutakiwa ziwe zinapitisha bakuli. Namna hii ndo unawachangisha watu, hili ndo bakuli la kisomi.
Ni hatua kubwa kama club kwa sababu club ni maendeleo, club ni furaha kwa wapenzi na wanachama, na kikubwa zaidi kila mtu anataka kuona klabu yake inafikia malengo au zaidi ya malengo. Kwa hiyo kwa kuanzia naweza kusema ni kitu kikubwa sana, kwa sababu klabu nayo itakuwa sasa inaanza kujua hata idadi ya wanachama wake ni wangapi, na pia wanachama nao mara nyingi wanajiuliza tunanufaika vipi na klabu. Hayo ndo manufaiko, maana klabu haiwezi kuwapa watu hela wanachama, umeona. Lakini moja ya kunufaika ndo kama imesikia, kadi itakuwa na matumizi mengi, itakuwa na mapunguzo kwenye bidhaa na nini na nini na nini, kwa kuna mambo mengi, lakini pia itakusaidia si tu member card, lakini pia inakusaidia uwe na account ya benki. Unajua Watanzania wengi hawana utamaduni wa kuwa na akaunti za benki, kwa hiyo ni kitu muhimu. Pengine itakufunza mambo ya kusave na nini. Kwa hiyo na yale mambo itakuwa inafikia time klabu kitu kidogo. Unajua uendeshaji wa klabu ni gharama, kwa hiyo unaweza ukajikuta ile membership card yako wanavyokuchaji inasaidia kuendesha gharama za klabu. Tunashukuru sana yeye na management nzima kwa kuja na mawazo chanya ambayo yamesaidia na tunaona faida ya uwekezaji. Of course ni mwaliko maalum, lakini pia hata hii isingekuwa mwaliko maalum labda kwa sababu ya kwamba ni Omi lakini au FA, lakini pia ningeweza kuja kama mpenzi na mshabiki wa Simba. Kwa hiyo ni wito wangu, haijalishi wewe star au sio star, mwisho wa siku ni klabu yetu, njoo kuhamasisha, kwa sababu sina cha kuchangia klabu.
Kama watu wengine wameweza kujitokeza, wamewekeza mawazo yao, sio mbaya nayo kuonyesha support kwa ile influence ambayo na mimi niko nayo kwa mtu mwingine atakapoona kama Taomi ameenda bwana. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine tuweke mstaa pembeni, tufanye vitu pia kwa mapenzi. Kwa hiyo nimekuja kama mshabiki, yani ukiendelea mbali na usanii na
Lakini kwa sasa unaonaje kikosi chenu cha Simba?
tarehe 4, hayo maneno ya hifadhi, tarehe 4 utakapokutana na Yanga ndio utajua kikosi chetu kiko hivi.